Eze mmụọ na n'ụwa. Eze mmụọ na n'ụwa. Eze mmụọ na n'ụwa. Eze mmụọ.
Sawa.
Eze mmụọ. Eze mmụọ. Eze mmụọ. Eze mmụọ. Eze mmụọ.
Mzee, mzee, mzee.
Eze mmụọ. Eze mmụọ.
Oi.
Eze mmụọ wa.
Wewe. Tosha, tosha. Tosha.
Kijana mpumba.
Sasa mzee wangu.
Eh, eh, niambie.
Sasa wacha sasa nikwambie jambo. Sasa nimeona wewe ni mtu ambaye tunaweza fanya kazi na wewe.
Ndio.
Lakini unajua lazima paka nikutrust kwanza.
Eh, lazima unitrust.
Lazima tuende kwa mzee wangu ule ambaye huwa anafanya kazi na mimi.
Ehe. Oh, mwenye anafanya kazi na wewe.
Ndiye alinitengenezea huyu. Ndio haya mambo tukiwa na wewe, hata na yeye pia awe ako na contact zako, yeye awe na ile nini yako, ile mvuto yako na yeye ndani yake.
Eh, eh. Mm, mm. Ehe. Mvuto wangu ndio ingiane.
Ndio sasa tufanye kazi. Na kabla yeye pia ataniambia wewe ni asilia ama wewe ni mwongo.
Eh, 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 nimeona.
Umeona wale wa mama tulikuwa tunawajua, wewe unamjua kama
Hapana. Eh, mimi nilimjua kama Chisaka bwana.
ule mama ulimjua kama Chisaka wewe.
Ah, ule mama.
Ule wale wametoroshwa na clone.
Ah, ule DCI.
Na mimi wewe ulikuwa unamjua kama DCI.
Mimi najua alinipiga mguu risasi.
Hapo ndio ulimjulia yeye ni DCI.
Akanishika akaniweka shimo la tewa.
Oh, ndio pahali ulijulia yeye ni DCI.
Eh, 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 eh,
Na mimi tumekuwa tukifanya naye kazi biashara ile zangu. Na ndio unajua kila wakati tu nikijaribu kuinuka biashara inarudi chini, nikijaribu kuinuka biashara inarudi chini.
eh, eh. Biashara inarudi chini.
Kumbe mimi nafanya na yeye biashara, kumbe chini ya maji yeye amejifunika blanketi ya mfanyabiashara na kumbe ndani ni DCI chini ya maji.
Eh, eh, eh.
Eh? Sasa wacha nikwambie.
Niambie.
Sasa kile kitu nitafanya, wacha nifikirie.
Mhm.
Sijui tunaweza kutana lini tena.
Leo leo ni
Sijui leo ni Jumatano.
leo ni Jumatano.
Na kwanza ni consult mtu wangu, mzee wangu ule huwa ananitengenezanga.
Mm. Tukutane Jumapili.
Wacha maneno ya Jumapili bwana.
Eh.
Jumapili ni kwenda kujivinjari bwana. Wewe maneno ya Jumapili unajua sisi wote bwana, sio si ndio?
Oh, kwenda kumumunya.
Sasa hiyo tunaburudika kidogo, lakini sio kuburudika ile kubaya, ile kuburudika kwa wazee wazee, tukibarizi barizi na kuongea maneno yetu ya baadaye.
Ehe. Eh, eh, ya wazee. Eh, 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 ya baadaye. Eh.
Unajua sisi miaka yetu inaenda ikiteremka.
Tunaweza kukutana wapi?
Sijui kuna, unajua hizi mambo hazitakanangi mahali waziwazi, hazitakanangi mahali watu wanajua jua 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 sana.
Eh, sana.
Na pia unaona hizi mahoteli ziko na CCTV.
Eh. Eh.
Ziko na tule tumacho tungine tunakanga hivi kama macho ile macho ya kinyonga. Unaonanga inafanyanga hivi, macho ya kinyonga inaendanga ikifanya hivi ikifanya hivi.
Ehe. Na kitu ingine nafanya ndani hivi.
Na inaona kila kitu tu.
Eh.
Sasa tunaweza enda tukifikiria tuko safe.
Eh, inaonekana.
Kumbe hapana. Kumbe tunaonekana kila mahali. Inatakana mahali safe. Wewe unaweza kuwa na mahali pazuri pa kwenda.
Sasa Mimi mahali penye naona wacha tutanunua hizi, tutanunua tembo yetu.
Tembo.
Eh, alafu so natumia busa
Busa. Hayo busa bwana, na nyinyi mnapenda busa.
ile uji.
Sasa tukikunywa uji tutakuwa tunaongea nini na uji? Si tupike uji nyumbani.
Hapana ile, hapana ile imewekwa kimera.
Imewekwa kime
Eh, alafu tuende tu chini ya mti, tuende tu chini ya mti, tuende kimera.
Na wewe mzee na akili zenu za analog kweli. Ni kimera ni nini? Ati kimera.
Eh, yani kume
Kimera ni nini? Ni Mjaluo. Unajua sisi tunaitanga Wajaluo kamera, omera.
omera yani
Omera. Kwani ni hao omera utaweka kwa uji?
imere eh, yani imere.
Utaweka omera kwa uji? Emera.
Sasa unakuwa imere, unakuwa hivi hivi.
Emera. Unakuwa una mera. Oh, sasa. Sasa hebu nipatie, hebu kwanza tusiende kwa stori nyingi sasa zinaenda.
Sasa tutakuwa chini ya mti mahali ninajua uwanjani ule Masimba.
Ehe. Okay. Oh, Masimba.
Eh, tutaenda Masimba hapo kwa kiwanja hapo, tutaongea mambo yetu bila mtu kutusikiza.
Okay. Okay.
Eh, unajua hii mpango yetu inatakana tukiongea mtu mwingine asikie.
Na tusikuwe na tuvitu karibu karibu kama twa simu simu hivi, mawaya za masimu hivi.
Hapa hakuna hapa hata waya stima hii isiwe karibu.
Isiwe karibu.
Unajua hata hii waya stima ukiongea kama iko karibu inachukua maneno na inapeleka.
Ina detect maneno. Na hawa kweli wazungu walituuza kweli.
Eh? Eh, bwana hii
Sasa fanya hivi kwa sababu ya wakati, naona si tuahidiane.
Eh.
Umesema saa ngapi Masimba?
Saa 8, saa 8.
Saa 8 kamili. Mimi ni punctual.
Eh, eh.
Na nikikukosa nitaanza kukushuku kuanzia hapo.
Hapana, hawezi kunikosa.
Sasa so wacha nikusindikize kidogo, nikuachie hapo mbele kidogo.
Si mimi nafuata hii njia.
Wewe unapata unataka kurudi huko?
Eh, nataka kufuata hii njia.
Haina shida. Wacha kwanza niwache clone hapa, tu nikusindikize kidogo.
Eh. Eh, nimechoka bwana.
Bwana, na kweli unajua unaona hii ilikuwa ni kuja kumaliza kabisa.
Eh. Ai bwana, ungenimaliza bwana, ungeniua.
Ilikuja ni kumaliza kabisa kwa sababu sikutaka mtu aumize my clone.
Ah.
Sikuwa nataka.
Oho.
Na kama wewe ungeniambia uko na adui na Chisaka, kwanza wewe ndio ungekuwa wangu wa kwanza kulambishwa kaburi. Wewe ndio ungekuwa wa kwanza. Na hii, na hii, na hii.
Naomba Mzee,
Wewe hebu poa kidogo. Hebu poa kidogo nisindikize mgeni kwanza.
Tutaonana.
Sasa mzee, wewe enda salama.
Nimekutafuta bwana.
Tutaonana.
Wewe tutaonana.
Nimekutafuta, nimeenda mpaka huko.
Wacha niongee na huyu mfanyikazi wangu huyu kidogo.
Nilikuwa natembea mpaka huko.
Nione ni kitu gani anafanya. Na ujue hivi tukiaidiana usivunje ahadi.
Sasa nashindwa ulienda wapi? Nilikuwa nimeenda kubai chakula pale.
Na ufanye hivi.
Mimi narudi napata huko jamani. Ulikuwa umeenda wapi? Nikauliza ulizia huko huko kila mahali, nashindwa umeenda wapi. Ona venye umenitia kazi ngumu. Sasa hata sijui tajiri wangu ataniambia nini. Jamani.
Kijana.
Mzee, naomba msamaha.
Nyamazisha bakuli. Kitu yangu ya kwanza, umevunja sheria ya kazi.
Nimekubali mzee.
Kitu cha pili, agano lile nilikwambia hukuliweka.
Mzee, naomba msamaha.
Na mimi sitawahi kukubali kufanya kazi na mtu mzembe, mtu ambaye hafuati sheria za kazi.
Mzee, naomba msamaha.
Na niliona ukiniambia mimi ni stingy. Ulinitusi hiyo siku nyingine ukaniambia ati wewe mzee wewe ni stingy, wewe ni stingy.
Mzee,
Kumbe ulikuwa unanitusi ukinipima akili yangu.
Sikukutusi.
Ulikuwa unapima akili yangu.
Hapana mzee,
Ati kwa sababu ni stingy, hata sasa mimi nitafanya vile mimi nataka kwa sababu yeye ni stingy.
mzee, haikuwa kupenda kwangu.
No, this thing you didn't, ulijifanya tu kwa nini kabisa, kwa madharau kabisa.
No mzee, I'm very sorry. It was not my intention to do that.
Nilikwambia namna gani? Nilikwambia huyu ni clone na hataki kufanya nini?
Mzee, naomba msamaha, naomba msamaha.
Kukasirishwa. Hataki kukasirishwa. Wewe wacha.
Naomba msamaha, naomba msamaha.
Sasa wewe amuka bwana.
Nilikuwa nimeenda
Unapigia nani magoti hapa?
mzee, nilikuwa nimeenda
Saa ile umekosea unaanza kunipigia magoti ya nini? Si uende kule, uende uabudu huko kule, unaabudu na kupiga magoti.
siabudu, naomba tu msamaha.
Wa msamaha si kwangu. Kwangu ni discipline.
Nakubali makosa yangu, nakubali makosa yangu.
Kwangu ni discipline.
Najua lakini
Kwangu ni discipline. Hear me. Mimi ndio nimekuajiri, sio wewe ndio umeniajiri.
ni kweli.
Unasikia? Na wewe umewacha, umejua pesa zile nimemalizia kwa clone?
Najua, najua mzee.
Pesa zangu karibu zote za biashara niliinvest kwa hii clone.
Najua, najua, najua,
Ili pesa zangu zirudi kupitia kwa clone.
najua.
Na tumeanza kuona kazi ya clone.
Mzee, haikuwa kupenda kwangu.
Tumeona kwanza, kunaweza kuona kazi ya clone.
Ni kweli.
Unanielewa? Saa hii mimi sikuwa najua kwamba kuna DCI ananipata chini ya maji na sikuwa namjua. Akijifanya mimi nafanya naye biashara. Clone ameshanielezea saa hii.
Nilikuwa na yeye venye nilikuacha, sasa tulikuwa na yeye tunaenda vizuri. So kufika nikafika kwa
Ile nyumba nilikuwa nimekuambia umchukulie, kwani huchukuangi kifunguo na ufunge lock?
tulikuwa tumefika, lakini sasa harakati nikamwambia atulie kidogo, ninge kwa hoteli ninunue chakula angalau, unajua tuwezi kaa hapo njaa. Ninunue chakula kwanza ndio tuingie kwa nyumba. So hizo few minutes naingia hivi kununua chakula napata Clone hayuko. Hadi nauliza hao wenye wanafanya hapo, hao watu wa welding, najaribu kuuliza mumemuona, kila mtu ananiambia hawajaona. Nikatembea mpaka huko zile side za ng'ambo, zile sides naambiwa hayuko. Ndio nikaanza kukimbia kimbia nikiuliza uliza. Ndio nikapata na mama mwingine pale ananiambia ameona mtu kama huyo akikuja hii direction. Hiyo ndio posa nikakuja hii nimefika hapa mahali nimefika.
Kama wangwana wangu hawangeniambia, wale wangwana mimi nafanyanga nao kazi kishughuli yetu ya wazee, unajua koloni yetu angepotea na angeharibiwa.
Naomba msamaha mzee.
Tulilimpata kichakani kama wa struggle, kama haingekuwa ni nguvu ako nazo, saa hii tayari hatungekuwa na pesa na hiyo hasara yote ungelipa.
Najua mzee, haikuwa singelipa, haikuwa kupenda kwangu. Mimi ni chakula nilikuwa naenda kununua.
We kijana, hizi macho zako si macho za kawaida.
Mzee, naomba msamaha.
Hizi macho zako ni za udanganyifu.
Si uongo.
Na mimi sio wale mabarubaru mnatembeanga nao, si wale vijana mnafanyanga nao mchezo kule.
Mzee, naomba msamaha jameni. Naomba msamaha jameni.
Kwanza kitambo ni kusamehe.
Mzee, naomba msamaha. Haikuwa kupenda kwangu jameni. Naomba msamaha.
Ninataka niongee na wangwana wangu.
Mzee, usifanye hivyo jameni.
Wangwana mahali mko. Mganga, hebu shuka.
Usifanye hivyo.
Mganga, hebu kuja hapa saa hii.
Ngadangadankwa eze mmụọ na n'ọgwa.
Usifanye hivyo jameni.
Eze mmụọ na n'ọgwa. Eze mmụọ na n'ọgwa. Eze mmụọ na n'ọgwa. Eze mmụọ.
Sawa.
Eze mmụọ. Eze mmụọ. Eze mmụọ. Eze mmụọ. Eze mmụọ.
Mzee, mzee, mzee.
Eze mmụọ. Eze mmụọ.
Oi, wewe.
Eze mmụọ wa.
Tosha, tosha.
Kijana mpumbavu.
Tosha, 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 tosha. Tosha, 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 tosha.
Ngadangadankwa. Tuku tukumba.
Tosha, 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 tosha. Tosha.
Mzee.
Kazi ile tumefanya na wewe tunajua. Tumefanya kazi kubwa sana na wewe. Imetosha. Imetosha tafadhali. Imetosha.
Ngadangadankwa.
Imetosha. Hiyo ndio adabu ya mjinga. Kwa sababu usipofanya maelekezo uliyoelekezewa ufanye, hiyo ndio desturi tunafanyanga kwa watu kama nyinyi.
Njoo hapa.
Hiyo ndio desturi tunafanya kwa watu kama nyinyi. Enda uongee na mganga.
Enda ongea na mzee.
Sitokuita kijana.
Enda ongea na mzee, hapana angalia mimi.
Ngadanga dankwa.
Si mimi nilikwambia uache clone itoke.
Kijana,
Hapo. Kwani unajishikashika nini iko hapo?
umezembea.
Eh?
Naomba msamaha, iko kupenda kwangu jamani.
Maliza.
Mzee nipe.
Hapana, hapana, hapana.
Naomba msamaha.
Ngadanga dankwa.
Hapana, maliza.
Kijana, unadhani ya mali hii ni ya mama yako?
Naomba msamaha jamani.
Na kuulizaje? Mali hii ni ya babako?
Naomba msamaha.
Ukimpoteza huyu ulikuwa unafikiria nini?
Nilikuwa nimeenda kununua chakula, nilikuwa na yeye vizuri. So hiyo harakati kutoka nikamwacha hapo nje. So nikasema acha niingie kwa hoteli nikachukua chakula. Kutoka hivi napata yuko. Haikuwa kupenda kwangu, tafadhali naomba unisamehe.
Hiyo ni hatia na unapaswa kuadhibiwa vikali.
Najua. Najua, lakini naomba msamaha, siwezi rudia tena tafadhali.
Wacha nikuelezee. Unajua Ibra angepatana na clone huyu, ama Chisaka mwenyewe apatane na yeye, ama wapatane ana kwa ana na Raf, unadhani ni nini ingefanyika hapo?
Najua mambo yangeharibika. Najua mambo yangeharibika, lakini naomba msamaha.
Kwa hivyo umetumwa ili ukaweze kuangamiza misheni yetu.
Hakuna mtu amenituma. Hakuna.
Clone mzee, Clone alikuwa amekasirika. Alipatana na mzee mwingine anaitwa Kinyambizi.
Niliona
Akawa na mnyonga. Kama mimi singekimbilia, hata huyo mzee tungekuwa na shida.
ngadanga dankwa.
Naomba
Tungekuwa na shida.
Naomba unipe fimbo ili nikaweze kumwadhibu kijana mpumbavu.
Hapa imetosha, imetosha, imetosha. Imetosha tafadhali.
msamaha, sitarudia.
Kijana mpumbavu.
Sitarudia tafadhali.
Chukua sheria, chukua sheria yako, lakini
Sitarudia. Sitarudia.
Ngadanga dankwa.
Sitarudia. Sitarudia.
wewe usisonge karibu na mimi.
Ngadanga dankwa.
Wewe enda huko.
Ngadanga dankwa.
Ni mimi ndio nilikwambia umwachilie.
Naomba msamaha.
Simama hapo.
Hasara ile tumeenda, wewe unacheza na hiyo pesa zote nimetumia.
Nimekubali makosa yangu, naomba msamaha.
Eh? Hakuna kile
Ah, baada ya kukubali
Nimekubali makosa yangu.
eh? Pesa zote.
unataka uadhibiwe aje ili ukaweze kurekebisha makosa yako?
Pesa zangu za biashara zote nimetumia kwa ajili ya clone.
Naomba sitarudia jamani, sitarudia.
Eh? Eh?
Naomba ikifanyika tena basi mnipe adabu.
Eh?
Mimi mayai saimba kanatoka Kichina. Federico mamacita katika China. Ala bebu eskater sewa vina.
Hii ni kazi tunafanyanga namna hivyo.
Dubai mafut. Mimi namiliki visema.
Tusipotimiza sheria ya hii kazi,
Nakwambia
Mimi mayai saimba kanatoka Kichina.
sikiliza, tusipotimiza sheria ya hii kazi, hii kazi haitaendelea.
Federico mamacita katika China.
najua mzee,
Haitaendelea.
Ala bebu eskater sewa vina.
nimekubali.
Lazima amalize shughuli zake.
Nakubali tafadhali.
Dubai mafuta.
Lazima amalize shughuli zake.
Tafadhali.
Mimi nafuata oda zake.
Niongeleshe tafadhali. Nishakubali.
Hata mimi nafuata oda.
Kijana, ni lazima utafanyiwa tambiko
Hata mimi nafuata oda zake. Eh?
Tafadhali.
kwa kuwa wewe umeharibu mpango.
Najua.
Ni lazima tena tutaanza kazi yetu upya.
Mzee,
Pole jamani.
tuelewane. Tunakusihi. Tunakusihi. Mzee, kijana amefanya makosa mara ya kwanza. Tafadhali. Tunakuomba tu msamehe tu ya kwanza.
Tafadhali. Sitarudia.
Ya pili tutachukua hatua kali na hatutamwacha.
Ni kweli. Ni kweli.
Anaweza kutoroka kweli?
Wacha nikuelezee. Wajua kloni hii inapaswa kuangamiza watu wanne. Mmoja Chisaka, wa pili Ibra, wa tatu Mama Shifuna, kisha wanne na wa mwisho Raf.
Ndio. Ndio. Naam, naam, naam. Naam, naam.
Kloni huyu anapaswa kuangamiza watu wanne, na baada ya kukamilisha kazi hiyo nguvu zake zitaisha.
Lakini pia tulisema kwamba si pia Chisaka mwenyewe tuwe tumemmalizia mwisho.
Naam, wajua kazi ya kwanza ya kloni hii ilikuwa ni kumwandama Ibra amlete kwetu sisi ili naye tukaweze kumwangamiza na kuifanya kloni yake pia, ili ituibie siri zote na mambo yote ambayo hao wapumbavu wamepanga.
Ndio, ndio, naam. Ndio, naam.
Shaelewa?
Naelewa, naelewa. Mzee.
Lakini kijana mpumbavu anavunja sheria.
Tosha, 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 tafadhali, tosha, tosha.
Ama unataka niamuru clone ili kaweze kukuadhibu?
Tosha. Tosha. Tosha, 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 tafadhali.
Ngadanga dangu.
Tosha, tosha. Hiyo ni warning ya kwanza.
Ngadanga dangu.
Hiyo ni warning ya kwanza.
Wacha nikwambie,
Warning ya kwanza.
hii ni onyo ya kwanza na ya mwisho.
Unajua kijana wa kwanza ambaye alipatiwa shughuli hii alifanyiwa nini? Ibra alimkatakata na upanga na akamwangamiza.
Tulimsafirisha akawa maiti sasa, hayuko, marehemu.
Ibra alimwangamiza tukapata maiti yake.
Exactly.
Sasa ukicheza nawe pia unataka Ibra ajue mpango wetu?
Hapana, sitaki.
Ama umetumwa, kijana mpumbavu?
Sijatumwa.
Umetumwa.
Naomba msamaha jameni, sitarudia.
Basi mimi naondoka, ila kumbuka, hii ni onyo ya mwisho. Ikijirudia tena utalipia na maisha yako.
Kile ningeomba mzee, kwa wakati huu, kabla hatujafunga lolote, ningependa uweze pia kuitakia heri clone yetu. Nataka kuituma kwa assignment ya kutafuta wale wamama wawili ambao wamekuja hapa wakijidanganya kwamba ni wafanyabiashara pamoja nasi na kumbe ni wamejificha na ni ma-DCI wakijifanya ni wafanyabiashara pamoja na sisi.
Ngadanga dankwa eze eze mwana no. Ngadanga dankwa chuku chukumba ise. Ngadanga dankwa ise. Sasa acha nikuelezee. Kwanza hao lazima wataangamizwa. Ngadanga dankwa.
Hivyo ndio tunataka.
Mababu wanaongea, mababu wanasema ya kwamba ngadanga dankwa lazima watatafutwa popote waendako, ila tu wamejua siri yetu. Ni kwa hivyo
wamejua
lazima
waangamie. Hapo ndipo.
Ngadanga dankwa chuku chukumba eze mwana no, eze mwana no, eze mwana no.